Eh, Edu. Ah, mtume roho yangu. Edu.
Baba, shikamoo.
Hakuna cha shikamoo.
Shikamoo.
Haina haja shikamoo miti. Ndani kwangu mbona unafanyaje huko? Oh, Edu. Sasa hivi wewe nani? Ndani kwangu kumekuwa guest sasa hivi.
Hamna baba, huyu hapa mwanafunzi. Huyu hapa tunasoma wote, umeona? Sasa na nili wakati tunatoka shuleni, mwalimu alisema kwamba kuna homework tukija nyumbani tutaifanya. Sasa hapo ndio tulikuwa tunasaidiana. Yaani mimi nilikuwa namuelekeza mambo ya shuleni. Na kwa sababu tunakaribia kipindi cha mtihani.
Eh.
Eh.
Wewe kila siku nenda shuleni kwako bwana unapata masifuri. Wewe unamfundisha nini sasa huyu?
Yaani mimi nilikuwa namuelekeza mambo ya shuleni.
Ah. Ah, binti. Tangulia nyumbani.
Sawa baba.
Wasalimie nyumbani huko.
Au nimsindikize?
Hakuna, na maongezi na wewe. Wewe. Wewe ndani kwangu sasa hivi umekuwa guest, sio? Ah, tulia kwanza. Umekuwa guest sasa hivi ndani kwangu. Eh?
Hamna baba, hamna.
Wewe una akili gani ya kumfundisha huyu binti?
Ah, mbona mimi saizi mimi mpaka mwalimu mwenyewe amenisifia leo akaniambia mimi mtihani saizi naua. Eh, sasa imekuwa vizuri hata mwenyewe huwezi kuamini.
Sasa kama upo vizuri, 5 mara 5 ngapi?
Vizuri.
5 mara 5 ngapi?
Kwa sababu naipa hesabu kama hizo. Hizo mimi napiga saizi. 85.
Ngapi? Hivi wewe una akili kweli timamu kweli wewe? Wewe una akili timamu kweli wewe? Ah, tena nyamaza. Maana kwanza maisha nivuruga. Umeingia na binti ndani kwangu huko, eh? Bila ridhaa yangu mimi hapa. Hata kitendo hata baba yako siwe kufanya hata siku moja. Lakini wewe umemchukua binti umeingia naye ndani. Sasa sogea hapa. Wewe kama mkubwa wewe. Tena ningekukamata wewe, ungenifahamu vizuri. Pumbavu wewe.